Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi qal qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia kwa kusema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, leo tena ni kwa mara nyingine tunaonana katika kipindi chetu pendwa kabisa hiki kinachoendelea kurindima hapa mjini na mkoani kote kwa ujumla, kinachoelezea au kinachoenda kwa anwani inayosema kaifa tualiju nafsaka mina alhasad wal aini, namna gani unaweza kuitibia nafsi yako kutokana na hasadi na kijicho kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama jambo hili la kijicho ama jambo hili la hasad ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekwisha kulisema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale alipowataka wanadamu wote ulimwenguni kote wajilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hasid na uhasidi wake, aliposema wa min sharri hasidi idha hasada. Anasema sema anajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za hasidi anapofanya uhasidi wake. Kwa kitendo cha namna hii na kwa msemo wa namna hii wake Allah tabaraka wa taala unafaa kutuonyesha na kutujulisha ya kwamba hasadi ni kitu kibaya sana, mpaka imepelekea Mwenyezi Mungu kututaka tujikinge kwake kutokana na hasadi na za mwenye kufanya hasadi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ye Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ametutaka tukajikinge kwake, basi biidhnillah, na mimi ndo natumia fursa hii kukualika na kukuarifu wewe ndugu yangu ambaye unafuatilia kipindi chetu hiki, popote pale ulipo sauti hii itakapofika, basi jitahidi sana kujilinda kwa Mwenyezi Mungu kwa kupata dua maalum ya kuondosha hasadi kwako wewe, kwa kupata dawa maalum inayokwenda kuondosha hasadi ambayo iliyokwisha kupata katika maisha yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia tunasema ya kwamba kaifa tualiju nafsaka min alhasad wal ain, namna gani unaweza kuponyesha mwili wa nafsi yako kutokana na hasadi na kijicho. Ama kijicho Allah tabaraka wa taala kakisema, asema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim. Hapa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatuelekeza ya kwamba kijicho kipo na kijicho pia, maneno haya yanaelekezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba na yeye alikuwa ameshaandaliwa mpango wa kufanyiwa kijicho na wale ambao wanatambulika kwamba ni mabingwa wa kijicho katika hali za namna hiyo. Lakini pia katika hali za namna hiyo pia bado tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na shari za kijicho. Anasema warawa Malik rahimahullah an Muhammad ibn Abi Umama bin Sahal an abihi hadha alhadith wa qala fihi inna al-ayna haq tawadda lahu fatawadda lahu. Sema hadithi imepokewa na Malik rahimahullah katika hadithi ambayo mwisho wa siku imetoka kwa Sahal an abihi kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal aina haq, hakika kijicho ni kweli kabisa kipo. Sasa tawaddau lahu, asema kitawadheni kijicho hiko, yani chukueni udhu, tawadheni kwa kijicho hicho. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, pia siku ya Ijumamosi na Jumapili tutakwenda kutawadha kijicho. Yani hata baada ya Jumamosi na Jumapili, kama kuna ndugu yetu ambaye hakuweza kuhudhuria siku ya Jumamosi na Jumapili kupata kutawadha kwa pamoja katika mkusanyiko wetu, basi bado hata kama akiwa amezidiwa na matatizo kadha wa kadha ambayo ni ishara ya kuonyesha ya kwamba amepatwa na kijicho, basi cha kwanza katika kumtibia tiba yetu ndani ya nyumba ya tiba na dua, tutamwambia atawadhe kijicho. Lakini pia tutakwenda kukoga katika hali za namna hiyo. Tutakwenda kukoga siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, kama jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-ainu haq, kwamba kijicho ni kweli kabisa kipo. Lau kana shay'un sabiqul qadar, kama kungekuwa na kitu kinachoweza kuishinda kadari ya Mwenyezi Mungu, la sabaqati al-ain, basi kijicho kingeweza kushinda kadari ya Mwenyezi Mungu. Sasa anasema fa idha staghsaltum faghsilu, mnapotaka kwenda kukoga basi kogeni kijicho kwelikweli katika hali za namna hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema siku ya Jumamosi na Jumapili pia tutakoga kijicho. Lakini kwa yule mtu ambaye atakayeweza kuja ndani ya nyumba ya tiba na dua, popote pale atakapoyasikia maneno haya kwa kuchelewa siku ya Jumamosi na Jumapili, na akatueleza matatizo yake namna gani yalivyo, na sisi tukaona kwamba matatizo yake hayo yanatokana na kijicho, tutamkogesha, atakoga, tutamwelekeza namna gani ya kukoga kijicho, kisha tuje tumfanyie dua na tumpatie dawa bora kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ama siku hiyo ya Jumamosi kutakuwa na mambo mengi sana kwa ajili ya kwenda kuondosha gonjwa hili zito, na ndivyo hivyo ambavyo tutakavyoweza kumfanyia hata mtu mwingine yoyote katika zama zingine zozote zile zitakazo kuja kutokelezea. Amepata, amelijua hili kwamba linafanyika ndani ya nyumba ya tiba na dua, basi kama tutaona kuna umuhimu, basi tutamwelekeza namna gani ya kutawadha, na kisha tutamwelekeza namna gani ya kukoga kijicho, na hata hivyo tutamfanyia dua maalum, na hata hivyo tutampatia dawa bora kabisa inaitwa hasad wal ain, yani kijicho, hasadi na kijicho, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa hiyo tunasema ya kwamba popote pale ulipo, kama siku ya Jumamosi hutoweza kuhudhuria ndani ya nyumba ya tiba na dua, basi niambie dawa yetu hii inaweza kukufikishia popote pale ulipo, kama jinsi ambavyo tunavyoendelea kila siku kuwasafirishia watu mawilayani huko, vijijini huko, zinaendelea kufika kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, siku ya Jumamosi jitahidi kuja na nguo ya kukoga kijicho, nguo ambayo utaitumia kukoga kijicho, yani utaivaa wakati ukiwa unakoga kijicho. Ikisha baada ya hapo utaikamua vizuri na utarudi nayo nyumbani kwako katika hali za namna hiyo. Lakini pia siku hiyo ya Jumamosi tutaelekezana namna gani ya kukoga hicho kijicho chenyewe, kinakogwaje. Kama ulikuwa hujapatapo kukoga kijicho maishani mwako, na hili ni jambo ambalo wengi sana hawalijui, na hata kama wanalijua hawajawahipo kulifanya hili jambo. Wallahi, jitahidi ndugu yangu, tuje tukoge tukoge kijicho katika hali ya namna hii kwa upamoja, kwa maana kwamba mmoja baada ya mwingine anakwenda huyu anakoga anarudi, anakwenda huyu anakwenda kukoga anarudi, katika hali za namna, njoo tukoge kijicho. Hili ni jambo ambalo limethibiti katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njoo tutawadhe kijicho, njoo tutawadhe hasad ituondoke kwa uweza wake tabaraka wa taala. Wengi tumeharibikiwa kwa sababu ya vitu hivi ambavyo Mwenyezi Mungu ametutaka tujilinde kwavyo, kwa kuwa ndani mwake kuna athari kubwa kabisa kabisa ambayo pengine kwa macho yako ya kawaida hujapata kuona, kwa akili yako ya kawaida hujapata kutafakari ya kwamba maisha ulionayo magumu leo hii ni kwa sababu ya hasadi uliohasidika, ni kwa sababu ya Kijicho ulichofanyiwa kijicho. Wengi tumesahau hili, lakini wallahi wengi sana tumeingia katika mkumbo wa maangamizi kwa sababu ya kijicho na hasadi. Ikhwani, ndugu zangu, ama pia siku ya Ijumaa mosi, baada ya kuwa umekuja na hiyo nguo yako ya kukoga kijicho, pia utatakiwa uje na chupa moja yenye ukubwa wa nusu lita ambayo iko empty, ambayo haina maji. Basi hiyo chupa tutakuja kuijaza kitu maalum kinachoitwa almahawa maalum ya kwenda kuondosha hasadi na kijicho katika maisha yako. Lakini pia tutaweza kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa dua kubwa kabisa kabisa ambayo tutakuja kuielekeza hapa, miongoni mwa maneno ambayo kama jinsi jana tulivyoeleza, lakini pia tutakuja kuona hata dua ya malaika Jibril alayhi salam inahusika sana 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 katika jambo letu la siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kitu kingine cha mwisho utakachotakiwa kuja nacho ni sadaka yako ya shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, sasa leo nianze katika upande wa dua pale nilipoishia jana. Tunasema zipo dua ambazo tunaweza kuzifanya katika hali ya namna hiyo kwa wale ambao waliofanya kijicho kwa wenzao na wale ambao waliofanyiwa kijicho au hasadi katika hali za namna hiyo. Tunasema mwanachuoni huyu katika kitabu chake hiki kinachoitwa Ruqiyatu Shar'iyya liilaji sihri walaini walmasi alshaitani fi lqurani alkarim wa sunnati nabawi. Mwanachuoni huyu mtunzi wa kitabu hiki anaitwa Saad Yusufu Abu Aziz. Katika hali ya namna hiyo anaeleza kama ifuatavyo, sema wa minha, na miongoni mwa ruqya ambazo zinatakiwa asomewe mtu ambaye aliyepatwa na kijicho ni ile ruqyatu Jibril, ruqyatu Jibril, ruqya ya malaika Jibril alayhi salam, ambayo nayo tutaenda kuirindimisha pale siku ya Jumamosi na Jumapili kwenye halaiki ya watu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na hii ruqya ya malaika Jibril aliifanya wakati Jibril aliifanya kumfanyia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na ruqya hiyo ruqyatu Jibril allati rawaha Muslim fi sahihi, anasema ni katika ile ruqya ambayo aliyoipokea Imam Muslim katika sahihi yake. Ruqya hiyo inasema hivi: Bismillahi urqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin au aini hasid Allahu yashfika. Bismillahi urqika Allahu yashfika. Ya salam. Malaika Jibrili hapo alikuwa anatiririka kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibrili anatiririka kwa kumwombea dua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutokana na kile kilichokwisha kumpata katika madhila ya maisha yake, ambayo ikawa ni fundisho kwetu sisi ummati Muhammad kwamba na sisi tupate kujifunza kutoka kwa mtume wetu na kuangalia kwa namna gani yeye alivyoweza kujiondoshea yale madhila, na sisi ndipo tutumie katika hali za namna hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa baada ya dua hizi nilizoanza kuzieleza jana na leo nimemalizia kwenye sentensi hiyo kwamba ni moja ya sentensi ambazo tutakazozitumia kumuomba Allah tabaraka wa taala kila mmoja aliyehudhuria aweze kuondokana na shida hizo. Basi pia leo nataka nielezee kidogo kuhusiana na mahawa ambayo ndio nikakwambia uje na chupa, njoo na chupa empty imethibiti katika hali ya namna gani. Lakini kwanza nikukumbushe namba ya nyumba ya tiba na dua ni 0713439891, 0713439891, au kwa namba 0758678552, 0758678552. Ikhwan, ndugu zangu, mwanachuoni huyu anasema warawa jamaa, anasema mina salaf, Wamepokea wengi sana, jamaa nyingi, wengi sana mina salafi, katika salafi saleh, waja wema waliokwisha tangulia, katika hali ya kuondosha kijicho na kuondosha hasadi katika mwili wa mwanadamu. Anasema antuktaba lahul ayat min alquran, kwamba mtu huyu aandikiwe aya miongoni mwa aya zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qurani. Kisha baada ya zile aya kuwa zimekwisha andikwa, anasema thumma yashrab, thumma yashrab, kisha mtu huyu atakunywa, kisha mtu huyu atakunywa ile mahawa ambayo iliyokwisha andikwa. Thumma yashrabuha, kisha atatakiwa ainywe. Qala Majahid, anasema huyu Majahid anasema la ba'sa an yuktaba alquran, la ba'sa an yaktuba alquran wa yaghsiluhu. Anasema hakuna ubaya kama kukiandikwa Qurani bizaafarani, kwa wino wa zaafarani. Hakuna ubaya kama ikaandikwa Qurani kwa wino wa zaafarani, wayaghsilu, na mgonjwa akaenda kukoga yale maneno ambayo tayari yashaandikwa na yakafutwa kwenye maji. Sasa yale maji mgonjwa kwenda kuyakoga, wayasqihi lmarid, na kumwagilizia huyu mgonjwa mwenyewe mwenye kusumbuliwa na kijicho, mwenye kusumbuliwa na hasadi. Qala Majahid, huyu bwana anasema hakuna ubaya wowote katika hali za namna hiyo. Ndio maana na mimi napata nguvu ya kukwambia jitahidi siku ya Jumamosi uje na chupa emte ya nusu lita, tutakuja kukupa kitu adhimu kabisa kinachotoka ndani ya maneno yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wa mithluhu an Abi Qalaba au an Abi Qilaba, anasema na mfano wa maneno hayo kama hayo aliyosema Majahid ni kama vile ilivyopatikana kwa Abi Qalaba. Anasema yudhkaru an Ibn Abbas, imeelezwa kutoka kwa Ibn Abbas annahu amara an yuktaba liimraati taassara alaiha wiladuha. Anasema aliamrisha Ibn Abbas aandikiwe mwanamke, yani mwanamke aandikiwe Qur'ani. Ibn Abbas aliamrisha kwamba mwanamke aandikiwe Qur'ani. Tena mwanamke huyu alikuwa taasara alaiha wiladuha, yani uzazi wake umekuwa ni mgumu sana. Kama vile unamkuta mwanamama ambaye amefikisha miezi 9 anatakiwa azae, lakini mpaka imeenda mwezi wa 10 bado hajajifungua tu, mwezi wa 11 unashangaa hii kitu gani? Na wengi sana wameshahasidika namna hiyo. Unamkuta pengine ndio ujauzito wako wa kwanza kabisa umeupata. Sasa anapita shoga yako, mwenzangu naona kitumbo kinazidi kuongezeka tu hicho. Jamani, maneno hayo tu tayari ishakuwa ni kijicho tosha kabisa yani. Mtu huyu kwenda kujifungua ni tabu. Mtu huyu yani uchungu unakuja, uchungu unaondoka. Uchungu unakuja, uchungu unaondoka. Mpaka madaktari wanasema mrudisheni nyumbani. Uchungu ukirudi mumlete. Akifika nyumbani kama siku 3 uchungu umekuja tena. Uchungu, uchungu, taksi kwa wapi kama tena taksi kufikisha hospitalini hakuna uchungu. Kumbe hasadi inamsumbua. Subhanallah.
Subhanallah.
Mwanachuoni huyu akasema hakuna ubaya kuandika maneno ya Qur'ani na kumpa mama ambaye anayesumbuliwa na uzazi wake umekuwa ni mgumu wakati ule. Kwa sababu hiyo kutapatikana atharu min alqur'ani, kutapatikana athari nzuri ya Qur'ani kwenda kutenda vizuri kazi yake. Thumma yughsil wa tusqa, mwanamke huyu anatakiwa akoge au akogeshwe maji hayo na kisha anyweshwe maji hayo. Katika hali ya namna hiyo utaenda kuondosha kijicho, utaenda kuondosha hasadi. Kwa hiyo ndani ya siku ya Jumamosi kutakuwa na mahawa maalum kwa mujibu wa wanachuoni namna gani walivyotuelekeza, na ayat min alqurani, aya za Qurani wamezielekeza namna gani tutakavyoenda kuziandika, ni aya zipi ambazo wewe utakuja kuzipata kwa sadaka yako ya shilingi 10,000. Lakini pia utakuja kupata dawa bora kabisa inaitwa hasad wal ain.
Kijicho, hasadi na kijicho, ambayo itaenda kuondosha matatizo yako kwa sadaka yako hiyo hiyo ya shilingi 10,000. Lakini pia tutakuja kutawadha kijicho, tutakuja kutawadha hasadi kwa sadaka yako hiyo hiyo ya shilingi 10,000. Lakini pia tutakwenda kukoga siku hiyo Jumamosi na Jumapili kwa sadaka yako hiyo hiyo ya shilingi 10,000. Lakini cha tano, utaenda kupata dua nzito kabisa kabisa kwa namna ambavyo Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, kwa namna ambavyo Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza ndani ya kitabu kitukufu cha katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.